Mtazamaji, na karibu katika matangazo ya siku ya leo, ikiwa tuko katika sehemu za GPO Nairobi hapa, na ni wenzetu hapa ambao walimpoteza mwenzao na hivi sasa wanaenda kumsindikiza ili aweze kwenda katika mapumziko yake ya milele pale na muumba wake. Haya, tunazidi kukuletea matukio haya moja kwa moja FARAGHA TV tukiwa katika sehemu za GPO Nairobi, na ni vizuri tupate maoni kutoka kwa mmoja wao. Haya, ndugu yangu, hujambo ndugu yangu?
Eh? Poa.
Waitwa nani hivi?
Naitwa Boni.
Mbona mumeandamana wengi hivi, kuna tatizo gani?
Ni mwenzetu tu amepasi.
Aliaga.
Eh.
Poleni sana. Haya, ndugu yangu, hujambo?
Sijambo ndugu yangu.
Karibu sana katika FARAGHA TV. Je, unaweza kutuambia kunatokea kitu gani?
Okay, si eti kuna ubaya, bali huyu ni mwenzetu ambaye ni mwanabodaboda hapa Nairobi na hivi tulimpoteza.
Naam. Naam.
Kwa sasa hivi tunamsindikiza aelekee mahali pema peponi.
Oh, aliaga dunia. Naam. Ehe. Katika mapumziko yake.
Hapo sasa ndugu yangu.
Haya, tunawapa pole na makiwa. Hivyo basi muweze kuwa na wakati mwema mnapompumzisha.
Shukran ndugu yangu.
Karibu sana.
Shukran.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokueleza ni kwamba tuko katika sehemu za GPO Nairobi hapa. Ilikuwa ni wenzetu wa bodaboda ambao wanasema kwamba walimpoteza mmoja wao, na hivyo basi walikuwa wanaenda kumsindikiza ili aweze kuingia katika mapumziko yake ya milele. Nasi tunawaambia makiwa kutoka kwa FARAGHA TV. Asante. Kutoka kwangu sina la ziada, bali kukurudisha katika studio za zamu.